CCM oye! CCM oye! Tanga oye! Kabla sijasema, kuna dada mmoja tulipokuwa Korogwe alifanya amsha amsha ya hatari sana, tukasema atakuwa anamsaidia katibu mwenezi. Yuko wapi yule? Hebu kakae na mwenezi mwenzako kule. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, wajumbe wa kamati kuu, mkuu wa mkoa, wajumbe wa kamati ya siasa, waheshimiwa mawaziri, naibu waziri, naibu mawaziri na waheshimiwa wabunge, wana CCM na ndugu wananchi. Kama walivyofanya wenzangu, vipi mmepata wivu kidogo kwa yule mhamasishaji? Nianze na kuwashukuruni sana. Kama walivyosema wenzangu, mkutano huu mmefunika. Mkutano huu mmefunika. Tunawashukuruni sana sana sana. Niliwaambia kwenye mkutano wa ndani na hapa narudia kuwaambieni kwamba ningefadhaika sana tungekuta mkutano mdogo wenye watu wachache au tungepata mapokezi kidogo, kwa sababu mimi nimesoma shule ya msingi hapa Tanga mjini katika shule ya Changa. Lakini pia wako baadhi ya watu nimesoma nao wako huko, uongo kweli? Na mwingine amekaa Itebo kule, tumesoma darasa moja shule ya Changa, huyo hapo huyo. CCM oye! Lakini pia nimeoa Korogwe. Nimeoa wapi? Kwa hiyo mimi ni shemeji na mkwe, sawa sawa. Kwa hiyo huu uwanja wa nyumbani, uwanja. Kwa hiyo katika safari yote nilikuwa nawatambishia wenzangu, sasa tunaenda kwenu, mtaona mambo. Na mambo wameyaona. Toka tuingie Mombo ni mwendo mchaka mchaka, wana CCM kede kede, wananchi kede kede kushangilia chama chao. CCM oye! Na washukuruni, mimi na wenzangu tunawashukuru sana sana kwa mapenzi makubwa mlioonyesha kwa chama chetu, lakini pia kwa serikali yetu. Nitumie nafasi hii kwa namna ya pekee kuwapeni salamu za upendo kutoka kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama chetu. Anajua kwamba leo tutakuwa nanyi katika mkutano huu wa hadhara. Ametutuma tuwape salamu nyingi za upendo, naye atakapopata muda atawatembelea. Na nimefarijika kwamba salamu ambazo tumepewa katika mikoa 10 tuliyopita, wote wametuambia wanamtaka Rais Samia kwa miaka 5 mingine. Lakini na nyinyi kila mara mmesalimiana huku wote tukisikia mnasema Samia, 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 Samia. Hizo ni salamu za mkoa wa 11. Mkoa tutampa Mheshimiwa Rais salamu zake hizo, na tunatambua kwamba salamu hizo zinatokana na kazi kubwa ambazo zimefanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wake madhubuti, chini ya ushawishi wake. Ameongea hapa ndugu yangu Januari Makamba, kaongea kwa kina jinsi ambavyo rais wetu ana haiba ya kimataifa, ana ushawishi wa aina ya pekee katika jumuiya ya kimataifa, na ni ushawishi wake huo na haiba yake inafanya nchi yetu iendelee kukubalika, kusaidika na kuwezeshwa na nchi nyingine. Lakini pia usimamizi wake madhubuti unafanya utekelezaji wa ilani ya chama chetu uendelee kufanyika kwa makini na kwa nguvu kubwa. Tumeanza ziara mimi na wenzangu tukiwa na malengo ambayo tumeyasema mara kwa mara. La kwanza, tumepita tujihakikishie kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa ufasaha. Lakini la pili, tumepita tujue kwamba chama chetu kinatimiza wajibu wake na uwajibikaji ndani ya chama chetu uko sawa sawa. Lakini la tatu, tumepita tujue kero na adha mbalimbali ambazo wananchi wetu wanapitia. Nataka niwaambieni, katika utekelezaji wa ilani ya chama chetu tumepata faraja ya pekee kwamba ni katika kipindi hiki hakuna muda ambao nchi yetu imepata maendeleo makubwa katika eneo la afya kama ilivyo sasa hivi. Kwa miaka 3 iliyopita, vituo vya afya vilivyojengwa katika nchi yetu kwa miaka 3 ni kiwango ambacho havijawahi kujengwa tangu uhuru wetu. Zahanati zilizojengwa katika miaka hii mitatu ni kiwango ambacho hakijawahi kufanywa katika miaka yote tangu uhuru. Vifaa tiba katika mahospitali ambavyo vimenunuliwa na kupelekwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ni vifaa ambavyo havijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, lakini vimefanyika ndani ya miaka hii mitatu. Lakini vile vile uboreshaji wa hospitali za wilaya na ujenzi wa hospitali mpya katika miaka hii mitatu haujawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Na mambo haya yametokea kipindi ambacho Tanga inapata heshima kubwa kwa kuwa waziri wa afya ni mzaliwa wa Tanga na mbunge wa Tanga mjini. Lakini vile vile maendeleo katika sekta ya maji, maendeleo katika sekta ya maji katika miaka hii mitatu, kazi iliyofanyika katika nchi yetu ni ya kupigiwa mfano. Ameongea waziri wa maji hapa kwamba harakati za kumtua mama ndoo kichwani zimefanikiwa maradufu katika kipindi hiki cha miaka mitatu na nusu. Na nchi yetu imepata heshima kubwa kwa kujali maisha ya mwanamke, kwa kuona umuhimu wa mwanamke kufanya kazi nyingi zaidi kwa tija ya maana zaidi, kwa kumwezesha kupata maji kwa urahisi. Heshima nyingine tuliyopata Wanatanga ni kwamba katika kipindi cha mafanikio haya Waziri Juma Aweso anatoka mkoa wa Tanga. Lakini vile vile katika maendeleo ya barabara, hamna kipindi ambacho katika nchi yetu fedha zimetengwa nyingi katika maendeleo ya barabara kuliko kipindi hiki cha miaka mitatu na nusu. Barabara mpya, miundo mbinu zimejengwa na zinaendelea kutengwa fedha katika maeneo ya kutosha katika mkoa wa Tanga. Makandarasi wako katika saiti, kazi ikiendelea. Tunamshukuru sana rais wetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kutufikisha hapo tulipofika. Lakini katika maeneo ya elimu, hakuna kipindi katika nchi yetu ambacho madarasa yamejengwa mengi kuliko miaka hii mitatu na nusu. Hakuna kipindi ambacho shule mpya zimejengwa nyingi kuliko miaka hii mitatu na nusu. Hakuna kipindi ambacho wanafunzi waliofaulu shule wamefanikiwa wote kuendelea na elimu kutoka shule ya msingi kwenda sekondari toka uhuru wetu. Hii iliyofanyika sasa ni zaidi ya maradufu katika miaka mitatu na nusu. Waswahili wanasema mnyonge haki yake, mnyonge haki yake. Ndio maana sasa walioishiwa na hoja hawawezi kusema hata kidogo kwamba Rais Samia hajafanya jambo lolote. Wanaweza tu kusema, oh, unajua huyu anatoka Zanzibar, unajua huyu anatoka Tanga, unajua huyu anavaa kilemba, unajua huyu hayo sio mambo tunayoyatarajia. Watanzania wanataka maendeleo, hawataki hoja zisizo na msingi. Watanzania wanawapima watu kwa utekelezaji wa kazi. Watanzania wanapima watu kwa utendaji kazi. Hawapimi watu kwa maneno yasiyo na tija. Watu hawezi kuheshimika kwa kudharau wenzao. Watu hawezi kuheshimika kwa kutukana wenzao. Watu hawezi kuheshimika kwa kufedhehesha wenzao. Unapoona miaka na miaka inapita huchaguliwi, lazima utafute mbinu mpya ya kutafuta kura. Lazima ujue Watanzania wanataka nini ili wakuamini kukupa kura zao. Na moja ya kitu ambacho Watanzania wanakitaka ni uaminifu. Watanzania wanataka ukweli. Watanzania wanataka uchapakazi. Haya ndio mambo ambayo tunatakiwa tuwafanyie Watanzania ili waendelee kutuchagua siku hadi siku. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwapongeza kamati ya siasa ya mkoa wa Tanga chini ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Wanafanya kazi kubwa sana ya kujenga chama chetu katika mkoa wa Tanga. Toka nimeingia mkoa huu naona uhai wa chama ambao unaweza kupimwa katika tatu bora kwa vigezo vyovyote vile.
Nawapongeza sana. Wanachama wapya waliojiunga na CCM toka tumeingia ziara mkoa wa Tanga ni 225. 200 sio wa kutafuta, mmewaona wote walikuwa hapa. Mmewaona sio? Wameamua kwa hiari yao wenyewe bila shinikizo, lakini ni kutokana kwanza na kazi nzuri ya kamati ya siasa ya mkoa na kamati za siasa za wilaya na viongozi wa chama, lakini pili kwa utashi wao wao wenyewe, kwa kutambua kwamba wamechoshwa na mambo ya uongo uongo, wamechoshwa na ahadi za uongo, wamechoshwa na mambo yasiyotekelezeka, wamechoshwa na kufedheheshwa, wamechoshwa kuona watu wanadharau wenzao, wamechoshwa kuona watu wanabagua watu kwa misingi ya dini, wamechosha kuona watu wanabagua watu kwa misingi ya ukabila, wamechosha kuona watu wanabagua watu kwa misingi ya bara na Zanzibar. Na ndio maana sasa wameamua kwa dhati kabisa kujiunga na Chama cha Mapinduzi, chama chenye mwelekeo, chama chenye maono, chama kilichojizatiti kuijenga nchi yetu kwa usawa na umoja mpaka mwisho wa dahari. Nitumie nafasi hii vile vile kipekee kumpongeza sana mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya na madedi kwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba kasi mnayoifanya iendelee hivyo hivyo, lakini muendelee kusimamia kuhakikisha kwamba fedha zinazoteremka chini kuhudumia wananchi zinafanya kazi iliyokusudiwa. Endeleeni kuwaambia watu wetu kwamba ni kosa kubwa kutumia fedha za umma vibaya. Ni kosa kubwa kutowatumikia Watanzania vizuri. Tumeomba nafasi za uongozi ama kwa kuchaguliwa ama kwa kuteuliwa, tukakubali nafasi hizo. Lazima mioyo yetu ituambie kwamba tuna wajibu wa utumishi. Ni lazima tuwatumikie Watanzania kwa upendo, lazima tuwatumikie Watanzania kwa heshima. Lakini nitumie pia nafasi hii kipekee kabisa kuwaomba Wanatanga na Watanzania wote tusipuuze misingi ya umoja wa taifa letu. Tusipuuze misingi ya mshikamano wa taifa letu. Tunahitaji Tanzania iendelee kuwa moja, tunahitaji Tanzania iendelee kuwa na mshikamano. Tukatae dalili zozote za kutugawanya. Tukatae viashiria vyote vya kutugawanya. Taifa hili lina amani na mshikamano kwa sababu wazee wetu na waasisi wetu walifanya kazi kubwa ya kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa moja. Tusipuuze kazi kubwa iliyofanywa na wazee wetu. Tuwapende watu wa makabila tofauti, tuwapende watu wa dini tofauti, tuwapende watu wa vyama tofauti. Muda wote tujikumbushe kwamba sisi ni Watanzania, tuna dhamana ya kuitumikia na kuipenda nchi yetu bila masharti yoyote. La mwisho, nirudie kuwashukuruni sana kwa mkutano mzuri mno, kwa mkutano mzuri mno. Lakini pia niwashukuru wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi waliojiunga kutoka chama cha upinzani. Kwa dhati kabisa, kwa niaba ya chama chetu tunawashukuru kwa kujiunga, tunawakaribisha na nawahakikishia watu wote wanaotaka kujiunga na CCM watakuwa na haki zote za wanachama wa CCM na kamwe hawatabaguliwa. Risala yenu niliisoma, nimeielewa. Mmesema mna shina lenu la wakereketwa, mnataka kuwa na miradi ya uzalishaji mali. Tutatafuta nafasi nyingine tutazungumza, lakini kuonyesha dhamira ya kufanya kazi na nyinyi leo na wachangieni milioni 2 kwa ajili ya shina lenu. CCM oye! CCM oye! Sasa mwenezi yuko wapi? Ngoja mnaruhusu nile njama na mwenezi kidogo eh?
CCM oye! Tanga oye! Shemeji oye! Shemeji oye! Shemeji oye! Haya, nilikuwa namuuliza mwenezi kwamba kwa mujibu wa sheria mkutano unatakiwa uishe saa 12. Sasa maeneo mengine tumekuwa tukisikiliza kero za wananchi. Sasa nikawa namuuliza mwenezi, tunafanyaje, muda umeisha? Mwenezi kasema hivi, muda uliokatazwa ni wa mkutano, lakini kama kuna watu 10 20 wana kero zao, basi waje pale meza kubwa, mimi na wewe tutawasikiliza. CCM oye! CCM oye! Kwa wale watu wachache wenye kero zao, kero za maendeleo. Na nikisema kero, nawaomba shemeji zangu msiniangushe. Msiniangushe, maana kuna sehemu tumekwenda, mnisikilize vizuri tena, wahamasa hapo mtulie. Kuna sehemu tumekwenda, wananchi wakaomba kusema kero zao, tukawasikiliza. Mmoja akaenda kumwambia mwenezi, mimi kero yangu, mke wangu nimenyang'anywa mke, nimenyang'anywa. Lakini akamwambia mwenezi, hata hivyo usijali, nimeshapata mwingine. Sasa mwenezi anamuuliza, kama umeshapata mwingine, kwa nini umekuja kusema ni kero? Akasema, nimetaka tu CCM ijue. Nimetaka tu CCM. Sasa naomba wale wachache watakaojitokeza basi ziwe kero za kushughulikia, sio za CCM kujua. CCM oye! Sasa kwa jinsi tulivyofurahi kwenye mkutano wetu wa leo, tutaimba pamoja, sawa sawa? Alafu mimi nitarudi kusikiliza kero. DJ weka vitu.
Tuna imani.